Jijini Mwanza alichokifanya Alikiba, mfalme wa mziki aisee, imetafsirika kama ushamba na mashauzi ambayo yamevuka mipaka. Ye mwenyewe Alikiba alikubaliana na Jambo Media kwamba baada ya kumaliza show watafanya interview, lakini pia kwa makubaliano ambayo ye mwenyewe Alikiba aliyaweka kwamba hayo ndo makubaliano, lakini na mipaka ya maswali ambayo ye mwenyewe alizungumza kwamba hatotaka baadhi ya maswali aweze kuulizwa. Lakini cha ajabu, baada ya kumaliza show Alikiba akafanya setup zake, akawasha gari na akarejea huko alikotoka. Lakini kiuhalisia imetafsirika kama nidhamu mbaya sana kwa waandishi wa habari. Hii si mara ya kwanza kwa waandishi wa habari kupuuziwa na kudharauliwa na Alikiba. Sasa leo hii watu wengi wamekuwa wakimsifia sana Alikiba, ni msanii mzuri, hatukatai, ana kipaji na anafanya vizuri, lakini all in all ni kwamba Diamond ataendelea kuwa juu na ataendelea kupata pesa kwa sababu ya nidhamu yake na the way ambavyo anaishi na watu vizuri. Na kwa hii issue ya Alikiba aisee, nimeona pia hata comment ya Roma Mkatoliki baada ya kuzungumza kwamba kuna wasanii ambao ni mashauzi. Sasa dongo hilo moja kwa moja tunajua limemdirect msanii gani. Diamond yuko tofauti sana na Alikiba, na lengo sio kwamba labda tunampendelea sana Diamond, lakini kwenye baadhi ya mambo ambayo Alikiba amekuwa akionyesha ambayo si mazuri hata katika picha ya mashabiki, yani kitu kama alichokionyesha baada ya kumaliza show na kuwadharau waandishi wa habari, aisee, ni tafsiri ambayo imeonekana kwamba Alikiba hajali na anadharau pia waandishi wa habari. Sasa sio makubaliano na sio lengo. Kama alikuwa hataki kufanya interview, manake angezungumza na kuweka bayana na Jambo Media kwamba labda sitofanya interview, lakini pia sitojihusisha na jambo lolote na nyinyi. Lakini cha ajabu alikubali mwenyewe na akaweka pia matakwa yake kwamba kuna maswali ambayo hataki yaulizwe, lakini cha ajabu kamaliza show, mwisho wa siku amechapa laba. Sasa je, hii ni nidhamu ambayo wasanii inatakiwa iweze kuwa, na ndio maana tumekuwa tukizungumza kwamba Diamond ataendelea kuwa juu mpaka inakuja kueleweka na kutamatika kifo chake. Lakini kweli ni kwamba Alikiba na Diamond wote ni wasanii wazuri, wote wana ushawishi na wote wana mashabiki wengi, lakini kwenye hili ambalo Alikiba amelionyesha, ninaungana rasmi kabisa na Roma Mkatoliki kwamba Alikiba mashauzi yamekuwa ni mengi sana, na nafikiri amepatwa na kile kichwa ambacho mashabiki wamekuwa wakimpa sana katika mitandao ya kijamii na kumuonyesha kwamba kwa sasa no one like Alikiba, no one like King. Kwa nafikiri zile sifa zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni kiasi kwamba Alikiba mashauzi yanakuwa ni mengi, dharau zinakuwa ni nyingi sana hata kwa waandishi wa habari. Sasa nisizungumze sana, ila tukutane kwenye upande wa comment.